Katika shughuli zetu, kwa sababu kila kitu kinapangwa na Mungu. Leo nilikuwa nazungumza na DPP, alikuwa ananipa taarifa za wale watu waliotubu na wakaachiwa, waliokuwa mafisadi ambao wamerudisha fedha. Mpaka leo walikuwa wamefika watu 138. Wamesharudisha baadhi ya mabilioni ya fedha, na hao 138 wameshaachiwa, wako huru, wameenda kujumuika na familia zao. Na huu ni upendo wa pekee kwa sababu tulitoa msamaha na wao wameupokea msamaha, na sisi tunaushukuru na tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyewagusa wao na kutubu makosa yao na kuomba msamaha. Hawa sasa ni raia wema, wahesabike ni raia wema katika nchi yetu. Ninafahamu kwamba wako wengine ambao walishajitokeza kuomba msamaha, wako karibu 700. Wale wengine 500 na kitu ambao bado dokumenti zao zinachambuliwa, na hivyo hivyo kadiri watakavyokuwa wanarudisha zile fedha wanaachiwa, na hivyo fedha zitatumika kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania, wakiwepo wana Rukwa, wana Katavi na Watanzania kwa ujumla. Katavi oye! Katavi oye! Ndugu zangu, namalizia na wito wangu kwa wale ambao hawajajiandikisha, waende wakajiandikisha kwenye hizi siku chache zilizobaki. Kama mpo hapa ambao hamjajiandikisha, muwahi kwenda kujiandikisha kwa ajili ya kupiga kura katika chaguzi za serikali za mitaa. Jana waziri wa TAMISEMI alitoa takwimu za baadhi ya mikoa ambayo imefanya vizuri sana na wilaya zilizofanya vizuri sana. Ninafuatilia. Lakini jana pia alitoa takwimu ya baadhi ya mikoa na wilaya ambazo zinaendelea kufanya vibaya. Ninasubiri mpaka zoezi litakapomalizika la uandikishaji. Nitamuomba tena waziri aniletee taarifa za wale mikoa iliyofanya vizuri na ile mikoa iliyofanya vibaya. Nataka niseme hapa hadharani, ile mikoa na wilaya zitakazokuwa zimezembea kuwahamasisha watu wao kujiandikisha kwa ajili ya kupiga kura, nitawashangaa hao viongozi, na ninajua Watanzania hawatanilaumu kwa hatua nitakazochukua dhidi yao. Katavi oye! Wewe mkuu wa mkoa umejiandikisha kiasi gani katika mkoa wako mpaka sasa? Basi mkazane, mimi nataka mfanye kazi, watu wajiandikishe, wakafanye demokrasia yao, wakachague viongozi wanaowataka kwa ajili ya maendeleo ya kesho. Ndugu zangu wana Katavi, ndugu zangu wana CCM na viongozi wengine wa vyama mbalimbali, ndugu waimbaji, ninawashukuru sana. Ninaomba shirika la ATCL liendelee kutoa huduma nzuri kwa Watanzania. Muendelee kuzingatia muda. Unaposema muda fulani tutafika, lazima iwe hivyo hivyo. Mnapokosa muwe mmetoa taarifa mapema. Muangalie vizuri gharama zenu, lakini muangalie pia swala la ticketing ili kusudi Watanzania wengi waweze kufaidika na ndege hizi. Kuna ndege nyingine itakuja mwishoni mwa mwaka huu yenye kubeba zaidi ya watu 262. Nayo inaendelea kumaliziwa kutengenezwa kule Marekani. Itakuja.